Hapa ni kona ya mtaa na mtangazaji wako Lydia. Leo tuko katika wilaya ya Mugumu na tupo maeneo mazuri kabisa ambayo inaonekana kuwa na wakazi wengi. Na mada kuu ya leo ni tunazungumzia tuzo ya BET anayoiwania msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz akiwa ni mwakilishi wa East Africa.
Yuko.
Tutapata komenti nyingi kutoka kwa wananchi na watazungumzia jinsi gani mtanange huo unavyoenda na tutapata tutakosa.
So kama anatokea uongo.
Mtazamaji wetu wa Serengeti TV, hapa nipo na wana ambao wataweza kuzungumzia swala zima juu ya hiyo tuzo ya BET na mwamba mzima Diamond Platnumz. Tuzo tutapata au tutazingua? Kila mmoja ana mtazamo wake na sasa tunasikiliza mitazamo ya wananchi. Mwamba, mambo vipi?
Ah, mambo fresh.
Mzima.
Mzima.
Aha, kwa namna tulivyozungumza, kwa jinsi unavyoona hii tuzo ya BET Diamond Platnumz atapata au tungoje mwakani?
Mimi kwa ninavyoona Diamond Platnumz anaweza akapata, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anakubalika sana na wananchi wanamkubali sana. Hata alivyoenda kule Tanzania huko, sisi wenyewe tunamuombea sana ili aweze kuleta tuzo kama hiyo, maana ni kitu ambacho hakijawahi tokea. Sasa hivi tunaenda kumwombea. Kwa hiyo tunavyo cheki yule mwamba ataweza na atakuja kutuletea mafanikio makubwa sana.
Sawa. Huo ni mtazamo wake kwamba anamwombea kila la heri Diamond Platnumz katika mtanange huu wa kuwania tuzo hii kubwa sana Afrika na hata dunia nzima, kwa sababu tunazungumzia nimepita tena katika kijiwe kingine. Hapa ni nini shop? Wanadada waremboni kabisa, Madam Shop na biashara zao na wakati wanaendelea kucheza cheza karata hapa. Mnazungumziaje tuzo ya BET ya Diamond Platnumz? Mwanadada mrembo kabisa.
Mungu wangu mimi hamna. Mimi hamna. Mimi hamna. Mimi siwezi jua kama anapata.
Mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu mimi siwezi jua, ila kwa upande wangu mimi nikasema kwamba kwa sababu ni msanii wa Tanzania, tunatakiwa tusapoti kesho nyumbani. Na kwa sababu amekuza wanamuziki wengi, amewatoa na tumeona. Kwa hiyo anastahili.
Asante. Hawa ni wanawake ama warembo kabisa, wafuatiliaji wa Bongo Flava wametoa mtazamo wao juu ya tuzo hii ya Diamond Platnumz. Asanteni. Ni namna gani tuzo hii inastahili kuja katika nchi yetu? Hasa zaidi ni kuzungumzia utashi alionao Diamond Platnumz. Ya tuzo anaiwania Diamond Platnumz. Na hapa tuko kwenye duka, mwanadada mrimbwende kabisa akiwa analisimamia na tunaweza kusema ndo tajiri hapa mjini. Mambo nzima, uko poa?
Kabisa, karibuni.
Asante. Unazungumziaje tuzo ya Diamond Platnumz anayowania BET akiwa kama mwakilishi wa East Africa?
Diamond yuko poa, mimi namkubali kabisa, atatunukiwa.
Na dua zako ni zipi hasa? Unatushauri nini wa Tanzania?
Namwombea kwa Mungu maisha.
Mfuatiliaji wa Serengeti TV, hapa tunaona tupo kijiweni, tunaweza tukazungumza na Watanzania hawa wakazi wa hapa Mugumu, watueleze namna gani wanazungumzia haswa swala la tuzo ya Diamond Platnumz.
Nipe mic. Ongea na huyo. Nipe mic. Shushe hiyo. Ongea na huyo.
Mambo vipi anko?
Mambo fresh mama.
Mzima?
Mimi mzima kabisa.
Ngoja nikae hapa na wewe tupige story vizuri.
Ehe, haya ndio maisha.
Ehe, kijiwe chenu kinaitwaje?
Yeah. Kinini kijiwe? Hapa kazi tu.
Leo tupo kijiji cha hapa kazi tu kijiwe. Bwana, tuna swala letu moja. Unazungumziaje tuzo ya Diamond Platnumz anayoiwania kule BET akiwa kama mwakilishi wa Tanzania lakini pia amebeba bendera ya East Africa?
Mimi naona iko sawa tu.
Iko sawa. Ehe, mtazamo wako ni nini? Unamuombea nini na unawaambia nini Watanzania umuhimu wa tuzo ile?
Nawaambia Tanzania waendelee kumsupport sana ili aweze kupanda juu.
Yeah. Asante. Ehe, niko na wakaka kabisa. Mambo mzima.
Poa, vipi?
Ehe, tuambie mtazamo wako juu ya
We, nipe simu
Nataka kuongea naye.
tuzo ya BET na Diamond Platnumz, tutapata ama tusubiri mwakani?
Mbona huko nyuma sasa?
Mimi naona mambo ya Diamond Platnumz, nchi yetu Tanzania wamuongezee bidii aendelee.
wako pale.
Yeye anawataka Watanzania wamuongezee bidii Diamond Platnumz, nadhani anamaanisha tuendelee kumuombea. Uongo?
Ni kweli.
Asante, asante. Kaka hapa, tuambie mtazamo wako wewe.
Bati.
Na pozi lako nzuri nimelipenda.
Kwa kweli nimepiga pause hapa. Ni kweli kwamba Diamond, naomba Watanzania waendelee kumsupport. Hicho alichokifanya ni kizuri kwa sababu anawakilisha nchi.
Haya, asante. Hiyo Ya Watanzania, lakini tu tunaendelea kuwakumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ya Serengeti TV ili uweze kupata mambo mengi sana na vipindi mbalimbali ambavyo vinaonyeshwa kupitia Serengeti TV. Utajifunza vitu vingi sana kutoka kwetu. Na the man behind the camera ni Mpori Pori Lisasi pamoja na director mkuu Galaxy. Niseme tu hatuna la ziada tena mpaka kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram account yetu @SerengetiTV pamoja na YouTube na Twitter pia. Usisahau pia kusubscribe, comment na kutoa maelezo mbalimbali. Ciao.